Mambo vipi? Hujambo na karibu tena kwenye BIN K TV Online. Langu jina naitwa Bin Saidi Mwanza, ikiwa ni mara yako ya kwanza kupita kwenye channel yetu ya BIN K TV Online. Make sure una hit that subscribe button na pia share kwa marafiki zako na comment kwenye video yote ambayo utakayoiona, toa comment yako. Pili, bado tuna Atote ambayo inatibu magonjwa mengi sana ikiwemo pressure na diabetes, pia kuongeza nguvu za kiume. So unakosea wapi? Tumbo kuuma, macho, kuwasaidia madada ambao wako kwenye hedhi. Unajua madada wanakuwa na uchovu, tumbo kuuma pia. Kwa hiyo Atote inaweza pia ikakusaidia wewe kama dada. Leo nataka tuzungumze na madada ama dada kaka ambaye hajaoa, ambaye bado ni single kabisa. Leo nataka nikushauri, angalia mtu sahihi ambaye unatakiwa kuingia naye kwenye mahusiano, kwa sababu unapofanya mistake ya kuoa ama kuolewa, unaenda kuharibu maisha yako yote. Unaposhindwa kuingia kwenye ndoa na mtu ambaye yuko sahihi, unaharibu maisha yako yote, kwa sababu utakuwa ni mwenye huzuni, utakuwa umekosa amani katika maisha yako, kwa sababu ulimpata mtu ambaye sio sahihi katika maisha yako. Na pili, utashindwa kuachieve kwenye maisha yako kwa sababu hamjamatch na huyo mwenza wako. Kwa hiyo angalia mtu ambaye ni sahihi kwako, ili usiende pia kuteseka kwenye maisha ya ndoa. Sasa madada siku hizi wanaona tu Wendy Sam, yani ni kijana mtanashati, kijana mzuri, unataka tu uolewe naye, hujui background yake ikoje, hujachunguza background yake, ametokea wapi, anafanyaga nini, yani ni vitu gani ambavyo vibaya anafanyaga. Hujafanya uchunguzi huo, unakubali tu kuolewa naye. Unaenda nyumbani kwenu, unawaambia tayari nimepata mchumba, unamtambulisha kwenu. Inafika siku kadhaa umeolewa. Baadaye hujafanya mwaka hata miaka miwili, hata miezi kadhaa, unarudi nyumbani kwenu. Unahisi hiyo ni sahihi kwako? Sio sahihi. Kingine, wazazi tuachie watoto wetu waingie kwenye ndoa ambazo wao wenyewe wanazitaka. Ina maana wao wenyewe wamemchagua yule ambaye ataingia naye kwenye ndoa, na sio wazazi kwa sababu ya uchu wenu wa fedha unataka mtoto wako tumpushe, bwana olewa na huyu, olewa na huyu. Mzazi, angalia mtu ambaye ni sahihi pia kumuoa mtoto wako, ama mtu ambaye ni sahihi mtoto wako kumuoa ama kuolewa naye. So hivi ni vitu ambavyo mnatakiwa mfanye research. Fanya research yako kabla hujaingia na mtu kwenye ndoa. Na hasa hasa watu wamekuwa wanaingia kwenye ndoa kwa sababu ya content. Watu wanaingia kwenye ndoa kwa sababu ya kufanya maudhui. Ina maana anataka aolewe labda na mzungu kwa sababu wafanye content. Labda anataka kuolewa na kijana kwa sababu wafanye content. Sasa ndoa sio hivyo. Acha ndoa yako isifiwe.
Vitu ambavyo mwenza wako hataki, wewe unavitaka, unataka umpushi yeye avifanye. Let's say I'm a content creator, nataka mke wangu afanye the same thing as I'm doing. Hapo tunakuwa tunabishana sasa kwenye ndoa. Angalia mwanaume ambao unaenda kuolewa naye. Mwanaume akiwa mlevi, mchape chini. Eh? So unaenda kuolewa kabisa, unajua huyu ni mwanaume ambaye anakunywa pombe, na madhara ya mtu ambaye anakunywa pombe yawezekana akawa na hasira nyingi ndani ya ndoa. Wewe unaenda kuolewa naye, unajua huyu mwanamke si sahihi kwenda kumuoa, wewe unaenda kumuoa kwa sababu ya hisia zako mbaya ambazo ulijisikia kwa wakati huo. Kwa hiyo angalia yule ambaye ni sahihi ambao unaingia naye kwenye ndoa. Hata kwa maana siku hizi madada wanakuwa wanasema ni vizuri mtu akaolewa na mtu tayari amekuwa na mke ama na watoto, kwa sababu anajua uchungu wa ndoa. Vijana hawa ambao hawajaoaga ndo wanakuwa wachafuzi wa ndoa. Kwa hiyo angalia yupi ambaye unaenda kuolewa naye, ili usiwe kipigo kila siku ndani ya ndoa yako. Tuangalie watu sahihi ambao tunaenda kuingia nao kwenye ndoa, kwa sababu ndoa yako itabarikiwa. Lakini nikukumbushe wewe mwanaume, Biblia inasema mpende sana mke wako kama Kristo anavyoipenda kanisa. Ha? Unaona jinsi Mungu alivyokulinganisha kumpenda mke wako. Mke nao unajua Mungu, Biblia inatuambia aje? Mungu akakwambia mtii mume wako. Kwa hiyo utii ni bora kuliko dhabihu. Utii ni bora. Kwa hiyo ni vizuri sana ukamtii mwenza wako. Na angalia mtu ambao unaenda kuingia naye kwenye ndoa ili baraka ziwe nyingi zaidi. Sio tu kumuona mwanakaka amevaa vizuri, mdada amevaa vizuri, unataka kuwa kwenye mahusiano. Unamwona mdada ana makalio mengi, unataka uingie naye kwenye mahusiano. Angalia hapa pana nini? Ule mwanamke anaweza akakusaidia nini maishani? Ule mwanamke anaweza kuwa na heshima kwako, ndo mtu wa kuoa. Mwanaume ambaye ana value ya kuitwa mwanaume ndo mtu wa kuingia naye kwenye ndoa. Ndugu yangu, nafikiri umenielewa na umechukua baadhi ya points ambazo zitaweza kukusaidia wewe ambaye hujaolewa. Na pili, hata wewe tayari umeolewa, yawezekana hii ikawa ni faida kwako pia, sababu wengi tunashindwa kumilikiwa, tunahitaji tuwamiliki wame zetu, wakati wewe si kichwa cha nyumba. You don't have the authority in a house, yaani hauna mamlaka ya kumiliki mume wako. Mungu wangu wa mbinguni akubariki sana, ili tusiweze kukuona unarudi nyumbani kwenu kwa sababu umepigwa na mume wako, mume wako anakuabuse, ha? Kwa sababu you choose the one is not yours. That's why you are come back home. That's why you are home right now, because you choose the wrong one. May God bless you to find the right one, cause to stay at your rest of your life. That's why we want people getting married and stay until when you die.
May God bless you. Tena nakukumbusha Atote bado hipo, chukua ya kwako ili kusaidie kwenye mambo mengi. Wewe mwanaume, dada, baba, mama, hii ni nzuri sana kwenu. Inapatikana Burundi Grocery Store, uende kuchukua ya kwako. Tukutane Burundi Grocery Store na tukutane wakati.